Dennis Muchunguzi, leo waandishi wa habari tumekusanyika hapa kwa ajili ya kutaka kusikia mengi ambayo yamekuwa yakiendelea hususani juu ya kuundwa kwa wizara mpya ya uwekezaji na mipango. Lakini kikubwa hasa ambacho waandishi wa habari tunataka kufahamu kuhusiana na wizara hiyo ni kuteuliwa kwa Profesa Kitila Mkumbo kuiongoza wizara hiyo, kwa sababu wapo baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakihoji uwezo wa Kitila Mkumbo kuongoza wizara hiyo. Pengine kwa uwezo na uelewa ulionao, Dr. Dennis Muchunguzi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa kitaifa na kimataifa, lakini pia kwenye upande wa uchumi, pengine utukumbushe zaidi Kitila Mkumbo ni nani hasa, lakini je, ana uwezo wa kuiongoza wizara hiyo? Karibu sana Dokta.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa swali hilo. Kama ulivyotambulisha, naitwa Dennis Muchunguzi, na umeeleza vizuri kwamba nimekuwa mara nyingi mkinitafuta kuzungumzia masuala kadhaa ya kisiasa na kiuchumi ya ndani na nje ya Tanzania. Nashukuru kwa kunifuata leo pia ili nitumie muda mfupi sana kuzungumzia swala la wizara mpya ya uwekezaji na mipango. Na penda mara nyingi kuto kuficha nambari zangu za simu, na zimekuwa za msaada mkubwa sana, hasa kwa wale ambao wamekuwa wakinipigia simu na kupata maoni yangu kadhaa, maoni mbalimbali. Tunabadilishana mawazo, mnasema inbox, na watu wengi sana ndani na nje ya nchi kwa mambo mengi yanayohusu taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo namba zangu ni 0655, 0658 kumradhi, 222 444, 0658 222 444. Hizo ni nambari zangu za simu 0658 222 444 kwa wale ambao tunatafutana inbox na tunaulizana maswali mengi na mambo mengi ya nchi. Dr. Muchunguzi, unaonaje hili, unaonaje? Na napata simu nyingi na kila kitu tunajadiliana na inatusaidia kujenga taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa muda mfupi sana nitatumia nijibu swali nililoulizwa kwamba Mheshimiwa Rais ameunda wizara mpya ya uwekezaji na mipango, na umesema tutajikita zaidi kwenye mipango kama nimeelewa vizuri. Na kwa hiyo ukaniuliza swali kwamba Kitila Mkumbo ni nani? Kwa sababu wengi wanahoji uwezo wake, historia yake, background yake na nini. Labda nieleze ninavyomuelewa mimi Kitila Mkumbo, ninavyomfahamu mimi Profesa Kitila Mkumbo. Quickly dakika moja mbili niguse CV yake, dakika moja mbili ninavyoikumbuka, na niliigusa zaidi wakati akigombea ubunge jimbo la Ubungo mwaka 2020, lakini imeongezeka kwa sababu mimi ni mdau wa jimbo la Ubungo. Kwa vipi hiyo tutaulizana inbox. Kwa hiyo niliifuatilia, lakini baada ya mwaka 2020 nadhani imeongezeka, ila bado na kumbukumbu. Ni mtu mwenye kumbukumbu sana mimi. Kama mnavyofahamu, nakumbuka mambo hata ya miaka 10, 15, 20, 30 nayakumbuka. Nimebahatika kuwa na hiyo, namshukuru Mungu na sio mimi kwa hilo. Ninavyokumbuka kama mengine nitayaacha, lakini ni brief kwa maana ya kuelewa Kitila Mkumbo ni nani. Kwa muda mfupi, Kitila Alexander Mkumbo ni mbunge wa jimbo la Ubungo, ni mheshimiwa waziri wa uwekezaji na mipango, na kihistoria fupi ya Kitila Alexander Mkumbo ambayo naweza nikaikumbuka nilivyosoma wakati ule CV yake na ninavyomfahamu ni kwamba amesoma shule ya msingi kwa Mgela. Mgela sijui iko wapi, lakini nakumbuka neno Mgela, shule ya msingi, labda ni nyumbani kwao, ni mtu wa Singida. Lakini sekondari nakumbuka kama nilisoma vizuri ilikuwa ni Mwenge sekondari 1 to 4, nakumbuka kitu kama hicho, na 5 na 6 niliona Pugu sekondari. Alafu nikaona Kitila Mkumbo akiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam akichukua shahada ya kwanza ya Bachelor of Science in Education. Baada ya pale akachukua pale pale chuo kikuu cha Dar es Salaam shahada ya uzamili ambayo tunasema ni master's degree ya Master of Social Psychology. Na kati ya mwaka 2003 na 2008 katika chuo kikuu cha Southampton kilichoko Uingereza, Kitila Mkumbo alipata Shahada ya uzamivu, doctorate, PhD ya social psychology. Kwa hiyo ni msomi mzuri. Akarudi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akafundisha kama mwalimu. Na mwaka 2017 rais wa awamu ya tano akaona anafaa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Kwa hiyo akamtoa chuo kikuu akamteua kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Na alifanya kazi ya kusifiwa na kila mtu katika kazi yake ya kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. He performed very well kwa wale wanaohoji competence yake. 2020 ikaja uchaguzi. Kitila akapeperusha bendera ya chama changu, I declare my interest, Chama cha Mapinduzi CCM, kama mbunge, mgombea ubunge wa jimbo la Ubungo, na alipita kwa kura za kishindo. Alikubalika Ubungo, akawa mbunge na ni mbunge wa jimbo la Ubungo mpaka leo. Wa rais wakati ule wa awamu ya tano akampa Wizara ya Uwekezaji. Alipochukua nafasi ya uwaziri ya urais, kumradhi, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Kitila Mkumbo alimpa Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda. Lakini baadaye alimuondoa kwenye wizara hiyo, na wizara hiyo alipewa Mheshimiwa Daktari Ashatu Kijaji. Kwa hiyo Kitila akawa hana wizara, lakini kumbe alikuwa anamtayarisha kwa wizara hii muhimu. Na sasa 2023 ikaundwa Wizara ya Uwekezaji na Mipango, na Kitila Alexander Mkumbo, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa mbunge wa Ubungo, akapewa wizara hiyo kama waziri. Kuhusu competence yake, amekuwa uwekezaji, amekuwa viwanda na biashara, amefanya vizuri bila wasiwasi. Alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji, amefanya vizuri. Amekuwa mwalimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wanafunzi wake wote watakili aliowafundisha na walimu na wafanyakazi aliofanya nao kazi na vyuo vingine vyote alivyohusiana navyo na shughuli zote alizohusiana nazo na alivyotuhabarisha na kutuelimisha wakati yuko chuo kikuu, na anaendelea kufanya hivyo. Kitila Alexander Mkumbo kwa sasa ni mbunge wa Ubungo na anao uzoefu wa kutosha wa kuongoza wizara hiyo. Kwa mujibu wa swali lako nimeeleza kwa kifupi ni nani Kitila Alexander Mkumbo. Ni waziri mwenye uwezo, mwenye competence kubwa ya kueleza, na ana bahati moja, akikueleza jambo usipoelewa una bahati mbaya. Kitila ana uwezo na kipaji ambacho watu wengine hawana cha kuweza kukufundisha, akakuelimisha, akahakikisha umeelewa. Wengi waliokuwa karibu naye wamekuwa wakimsema kama nani? Wamekuwa wakisema Kitila Alexander Mkumbo ni kati ya mawaziri na wabunge ambao tunao Tanzania, ambapo unampelekea waziri au mbunge message anakujibu, unampigia simu anapokea. Nchi nyingine, nimekwenda nchi nyingi za Afrika takriban zote, kuna mahali ambapo unampigia simu waziri wiki miezi miwili hapokei, unampelekea message mbunge hapokei, unampigia simu wala yana ajali. Nchi nyingine narudia, ila Tanzania tuna bahati hiyo, mawaziri wetu ukipiga simu anapokea, ukipeleka message anajibu. Sasa Kitila Mkumbo ni aina hiyo, anapokea message, anapokea simu za wapiga kura wake wa Ubungo na watu wengine, na alipokuwa Wizara ya Maji na hadi sasa, na alipokuwa waziri wa biashara na kadhalika. So I would say ni mtu wa watu, ni mtu ambaye ana interact vizuri na watu, ni mtu asiyekuwa na majivuno kabisa, ni mtu ambaye hana majivuno. Anayepinga hilo aanze kucomment huko Instagram au Facebook. Kitila Alexander Mkumbo hajivuni na madaraka yake, sijawahi kumuona akijivuna na cheo chake hata siku moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye hajivuni, he interacts with the people. Huwezi ukikutana naye huwezi kujua ni waziri, huwezi kujua ni mbunge. He is just a man of the people, he is everything. Huyo ni Kitila Alexander Mkumbo na watu watakubaliana na hilo. Kwa hiyo huwezi ukikutana naye labda sema atakuwa na gari la waziri limeandikwa waziri ndio utamjua hivi, lakini ukikutana naye hivi, he's just a man people, hana makuu, hana nini. Kwa hiyo ni mtu mwenye uwezo kwa mujibu wa swali lako, na kwa hiyo amepewa wizara hiyo. Ni mpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuunda wizara hiyo na kwa kumteua Profesa Kitila Alexander Mkumbo kuongoza wizara hiyo. Anao uwezo mkubwa, anao uzoefu mkubwa, ni imani yangu kwamba ataiongoza vizuri wizara hiyo.
Pengine kwa historia ya nchi yetu kuhusu mipango ikoje hasa tokea uhuru hadi kuundwa kwa wizara hii?
Ndio kuunda kwa wizara hii. Unataka kujua historia ya mipango? Okay, vizuri sana, na nitakueleza kwa muda mfupi sana, wala sitakuchosha. Sikujua kama ungeniuliza hilo swala, kwa hiyo nitatumia uzoefu na uelewa mdogo ambao nitakuwa nao. Siwezi kueleza mipango ya miaka toka tumepata uhuru, ni miaka mingi, na kwa hiyo siwezi kueleza kila kitu, au sio? Unapoulizwa swali ambalo hukulitegemea, inabidi ueleze kila ambacho unakifahamu na kilicho kichwani kwako. Nitakwenda quickly, haraka tu ili tuendane na muda. Uzoefu wetu wa mipango toka uhuru mpaka hii wizara inaundwa. Tulipopata uhuru, kwa kumbukumbu zangu, mwaka 1961 tuliingia kwenye kupanga. Kawaida kila nchi, mara nyingi mataifa yote yanakuwa na kitu kinaitwa national planning au mipango ya kitaifa. Kwa hiyo tukawa na mipango mwaka 61 mpaka 64 pale tulikuwa na mipango ya miaka kama mitatu. Baadaye 64 mpaka 69 pia tulikuwa tuna mipango. Kwa kumbukumbu zangu, kama nitakosea watu watanisamee. Kwa hiyo mpaka linazaliwa Azimio la Arusha tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1967 lilitukuta tukiwa katika mipango. Baadaye mwaka 69 tukaamua kama taifa kuplani mpaka mwaka 80, mpango wa muda mrefu wa miaka kama 10. Mpango ule ulikwenda, lakini ulikutana na heka heka nyingi. Heka heka ya moja ni kwamba somehow somewhere miaka ile ya 73, 74, 5 pale vijiji vya ujamaa vilipata shida kidogo. Kwa hiyo swala la vijiji vya ujamaa liliisha, lakini tulishuhudia wakati ule tukiwa na local government au serikali za mitaa zikiwepo na zikitoka na zikirudi, na ushirika ukiruwepo ukitoka na ukirudi. Kwa hiyo mipango yetu pale ilipata some shaking. Lakini mwaka 1971 Idi Amin wa Uganda, aliyekuwa rais wa Uganda, alitujaribu kwa vita kidogo. Alifanya testing, akatutandika kidogo, tukamjibujibu pale, ikaisha. Mwaka 1977 Jumuiya ya Afrika Mashariki ikavunjika. Kuvunjika kwake kulituathiri kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tulikuwa kwenye East Africa Community, tuna East African Airways, ndege zetu zilikuwa pamoja, tuna East Africa Railways, treni zetu zilikuwa pamoja, tuna East African Shipping Agencies, meli zetu zilikuwa za pamoja. Kwa hiyo Jumuiya ya Afrika Mashariki ikavunjika. Nadhani mtakumbuka waandishi habari nilipomuongelea Captain Azizi, mliyemuona rais wa awamu ya tano anampatia pesa ya zawadi kule wakati anapokea ndege uwanja wa ndege, aliyeamua kukimbia na ndege kutoka Mombasa jumuiya ilipovunjika bila kuruhusiwa na waongoza ndege, akairudisha kwetu, angalau tukawa na ndege ya kuanzia baada ya jumuiya kuvunjika. Kwa hiyo ilituathiri. Lakini mwaka 1978 Idi Amin yule yule wa Uganda alitupiga vita kubwa tu, na baada ya kutupiga vita ile, Rais Julius Kambarage Nyerere alipolihutubia taifa tarehe 25 Julai mwaka 79 katika uwanja wa Kaboba, wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera, alisema miezi 18 itakuwa migumu. Haikuwa 18. Tuliendelea kuwa na miaka migumu sana. Kwa hiyo mpango wetu ule wa 69 kwenda 80 ulikumbwa na nini nimesema? Na heka heka. Mwaka 1980 tukaamua kupanga tena. Tukaamua kupanga kwa miaka labda kama 10 mpaka 90. Lakini bado mambo yalituia magumu sana. Hali yetu ya uchumi ikawa ngumu sana. Kwa hiyo tukaanzisha kitu kilichoitwa Structural Adjustment Program, ambacho Profesa Ali Malima kutoka chuo kikuu, sikumbuki kama ni cha Dar es Salaam, alitoka chuo kikuu gani, akawa waziri wa uchumi na mipango pale, akatusaidia sana Ali Malima pale, Profesa Malima kwenye Structural Adjustment Program. Tukaenda nayo, ilikuwa inaitwa SAP. Ikatupeleka mpaka 85. Mwaka 85 wakati Nyerere anamaliza urais na kumkabidhi Mwinyi tarehe 30 Oktoba 85, tulikuwa tuna SAP, sikumbuki kama ilikuwa SAP 1 na SAP 2, lakini tulikuwa kwenye Structural Adjustment Program. Ili affect ile long term planning yetu. Mwinyi alipoingia alikuta uchumi wenye shida kidogo, na ndio maana mnasikia anaitwa Mzee Ruksa. Wengi hamjui kwa nini Mwinyi anaitwa Mzee Ruksa, babu Mzee Mwinyi, baba yetu, kipenzi cha Watanzania. Mzee Ruksa aliitwa hivyo kwa sababu alipoingia mwaka 85 alikuta uchumi wenye shida. Nitakupa mfano. Ilikuwa gari yanapiga foleni kujaza mafuta pale Kariakoo, Dar es Salaam. Gari liko Kariakoo moja, lingine liko Kimara, wanaojua Dar es Salaam.
Linasubiri kujaza mafuta. Kwa hiyo ulikuwa unaweza ukapata mafuta kwenye foleni baada ya siku 3 au 4 au 5. Ndio unapata lita, na zenyewe unahesabiwa lita 5 basi au lita 3. Ni mfano wa uchumi aliorithi Mwinyi. Alichofanya yeye, wataalamu wakamwambia tufanye kitu kinaitwa Economic Recovery Program, mpango wa kujikwamua kiuchumi. Ndiye alioenda nao. Wa kwanza ukaanza 1986 mpaka 89, mwingine 89 mpaka 90 na ngapi? 92. Kwa nini akaitwa Ruksa? Aliruhusu yeyote mwenye uwezo wa kufanya biashara popote pale, bora ni halali, afanye. In other words, hakuna cha fremu, hakuna cha nini. Unaweza ukapanga barabarani, panga. Unaweza ukauzia juu ya bati la nyumba, uza. Bora unafanya biashara halali, you can do your business anywhere. Mwinyi aliona afanye hivyo kwa sababu kila kitu kilikuwa ni shida. Kwa hiyo ndio watu wakaanza kufanya biashara Kariakoo, ukakuta barabara zote zimefungwa, watu wametandika biashara chini na kila kitu, hakuna gari kupita, kila mtu akapambana. Watu walipambana, ilikuwa ni kweli kweli ni recovery ile ya Mzee Ruksa. Ndio maana akaitwa Mzee Ruksa. Aliruhusu wewe kama unaweza you can do anything anywhere. Leseni za biashara achana nazo, kama utakuwa nayo huna, wewe pambana tu, bora tujione tunafanyaje. Alirithi uchumi ambao ulikuwa ni mgumu sana, na ninamsifu sana mzee Ali Hassan Mwinyi, mzee Ruksa alifanikiwa sana katika mpango ule mpaka mwaka 92 tukamaliza ile ilikuwa inaitwa ERP2. Sasa niende haraka katika hilo eneo kwa kusema hivi, mwaka 1994 na labda jambo moja ambalo sikueleza, uongozi wa Mwinyi pale na uchumi na siasa haukuwa rahisi. Maka yote haya yanaaffect mipango. Kumbuka Mwinyi, Mzee Ruksa ndiye alikuwa na mawaziri wakuu watatu ndani ya miaka 10. Narudia, wangapi? Watatu. Mwinyi aliingia na mzee Joseph Sinde Warioba kama waziri mkuu mwaka 85 Oktoba. Alimteua immediately baada ya kutoka uwanja wa Taifa kwenye hafla pale Ikulu. Haya, ya kukabidhiwa urais. Lakini baadaye akamleta mzee John Samuel Malecela kutoka London, alikuwa balozi, akawa waziri mkuu. Lakini alimaliza na Cleopa David Msuya kama waziri mkuu. Miaka 10 waziri wakuu wangapi? Watatu. Mzee Ruksa alipambana, haikuwa rahisi, lakini alimanage. 94 kabla hajaja Mkapa, maana Mkapa ameingia 95, 96 hapo, 95, 96. Tukaja na kitu kinaitwa Vision 2025, maono 2025. Tulikuja nayo mwaka 1994. Lakini yakabaki tu kwenye kuangalia na kupanga na nini. Mwaka 1989, 99, 1999 ndipo tulipoweka kwenye practice. Kwa hiyo tukawa na vision ya 2025. Ikaanza mwaka 2000 na Mkapa mpaka 2005. Ikaisha awamu ya kwanza. Akaingia Jakaya Mrisho Kikwete, Daktari, rais wa awamu ya 4. Yeye alipoingia kikaingia kitu kingine kikaitwa mkukuta. Kama mliwahi kusikia kitu kinaitwa mkukuta, mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini, mkukuta. Kwa hiyo Kikwete akaenda na mkukuta 2005 mpaka 2010, mkukuta wanu ya kwanza hilo. 2009 mpaka 10 akafanya utafiti Kikwete wa kuangalia mkukuta kama unafaa, wakasema unafaa. Kwa hiyo mkukuta wa pili ukaanza 2011 mpaka 2015. Baadaye sikuona sana mkukuta, tukawa tunaenda, sikuona mkukuta tatu. Tukaenda vizuri na mipango 16 mpaka 20, na sasa tuko kwenye kipande cha mwisho cha hiyo Vision 2025, 20, 21 mpaka 25, 26. Ndipo mipango yetu inavyokwenda. Hivyo ndivyo mipango yetu inavyokwenda. Kwa hiyo 25, 21, 20, 21, 22, 25, 26. Kwa hiyo tuko kwenye awamu ya miaka 5 ya mwisho wa Vision 2025. Lakini pamoja na hiyo sasa tuna kitu kinaitwa Vision au maono 2050, Vision 2050. Mmeisikia vizuri. Na pia tume ya mipango hapa katikati ikawa kidogo, nitumie lugha nzuri tu, inapanda inashuka. Tume ya mipango inapanda kama ipo hivi ipo, kama haipo hivi ipo. Sasa ndio imerudishwa rasmi na sheria imetungwa sasa ya tume kuanzishwa kwa tume ya mipango ya 2023 na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiyo sheria ambayo imeunda tume ya mipango Ambaye Mheshimiwa Lawrence Mafuru ndiye katibu mkuu mtendaji wake, ameteuliwa na rais, na tume hiyo iko ndani ya Wizara ya Uwekezaji na Mipango. Na sasa tuna tume na tuna wizara na tuna mipango, ndipo hapo tulipo kama maana ya historia ya kupanga. Kwa hiyo bunge limetunga sheria ya tume ya mipango, na ndani ya sheria ile limeipatia tume ya mipango majukumu yake yako karibu 19, na imeipa mamlaka yake. Kuna majukumu ni responsibilities na mamlaka ni mandate. Mandate ni kama kwa mfano ambapo tume ya mipango ya sasa inaweza hata ikaitisha mpango wa sekta binafsi ikauita kwa mamlaka yake ili uone unawezaje kuoanishwa na mpango wa taifa katika kuendeleza taifa. Kwa hiyo iko tume ya mipango na Wizara ya Uwekezaji na Mipango, na majukumu yake yameelezwa ndani ya sheria iliyounda kwa maana ya National Planning Coordination, kuratibu mambo ya mipango na kadhalika na kadhalika, yako yote ndani ya sheria. Na kwa hiyo ndiyo kwa kifupi historia ya mipango yetu. Naweza kuwa nimeongea sio sana, lakini ndiyo historia ya mipango yetu.
Na kama nakumbuka vizuri Dokta, wakati akiwapisha waziri mtendaji mkuu wa Tume ya Mipango pamoja na viongozi wengine, yako baadhi ya maneno ambayo Rais Dr.
Ndio. Ndio.
Samia Suluhu Hassan aliyazungumza kwamba tukae, tufikiri, tupange. Sasa wengi wamekuwa wakiuliza kwamba kufikiri anakokusema Rais Dr. Samia ni kupi hasa?
Sawa sawa. Swali zuri, unasema wakati wa kuwaapisha kumwapisha Kitila Mkumbo, si ndio? Profesa Kitila na wenzake, yako maneno aliyatumia Dr. Samia Suluhu Hassan. Siku ya capture vizuri, umesema tuketi, tuketi, tupange na kufikiri.
Fikiri,
Niko clear?
ndio. Tukae tufikiri na tupange.
Na tupange. Na unauliza kwamba kufikiri ni kupi, si ndio? Okay. Nitaongea kwa kifupi sana na mtanisikiliza tu. Ni hivi. Amesema Samia Daktari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba tukae, tufikiri na tupange. Na unauliza kufikiri ni kupi? Kwa sababu kupanga nimekwisha kueleza, angalau una picture ya kupanga na kukaa na kujua. Sit down, you think and you plan. Correct? Ana maana hivi nilivyomuelewa mimi, simsemei Samia. No, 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 no. Kama ana maana yake nyingine atasema ana maana yake nyingine. Ninachoelewa mimi ni kwamba maendeleo kwa muda mrefu, mafanikio ya mipango yoyote na maendeleo yoyote yamekuja duniani kwa watu wanaofikiri sana. Naomba nirudie. Maendeleo makubwa, faida kubwa, mapato makubwa duniani yamekuja kwa watu wanaofikiri sana. Naeleweka vizuri? Kwa watu wanaofikiri sana. Maana yake ni nini? Na nitaeleza kwa maana naposema watu wanaofikiri sana. Maana yake nini? Maana yake ni hivi. Anamwambia Kitila Mkumbo na wenzake kwenye wizara, think big. Think big kwa Kiswahili ni nini? Fikiri kikubwa, si ndio? Kwa ukubwa. You need to have big ideas ili mipango yenu iwe ni yenyewe ni big, si ndio? Waingereza wana msemo kwamba aim high so that your failure is a success. Wanasema hivi, uwe na malengo ya juu sana ili hata ukidondoka bado uko katika kufaulu. Ila uki aim low, chini, ukidondoka umekwisha. Ndio maana yake hiyo. Sasa ninachofikiri mimi kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa anamwambia Kitila Mkumbo na wenzake kwamba ni hivi, mipango yenu iwe ya kufikiri sana. Mmenielewa vizuri? Na kufikiri sana maana yake nini? Nitumie lugha gani waandishi wa habari ambayo ni ya rahisi kueleweka? Nitumie mifano rahisi sana. Okay, charity begins at home, si ndio? Tuanze na Nyerere. Taongelea mifano michache tu. Nyerere. Nyerere alipoanzisha Azimio la Arusha na alipoleta elimu ya ujamaa anafanya nini? Na kujitegemea. Alisema tusome bure, watu wapate afya bure na maji bure wakati ule wa uhuru. Hiyo sio kufikiri sana. Ni mpango aliokuwa nao ambao ulisomesha watoto wote bure, wakala chakula bure, wakasafiri bure kwenda shule, na tukaweza kupata wataalamu wa kutosha wakati ule. Angesema kila mtu alipe baada ya uhuru, ingekuwa mtihani. Sasa hiyo tunasema think big. Wakati mwingine unawaza zaidi. Kitu kingine unaweza ukafikiria, tulipopata hela za Uviko 19, Rais Samia daktari, na namshukuru sana, Aliposema zielekezwe kwenye madarasa na ya shule zetu na mabweni na maabara na kadhalika, au sio? Na bunge nalishukuru la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likapitisha hiyo kitu. Hiyo ni kuthink big. Na kueleza maana ya kuthink big, na baadaye nitaeleza kwenye planning inakuwaje. Umenielewa? Jambo lingine naweza kusema chati ya Beginza, nichukue mfano gani mwingine? Samia huyo huyo alipoingia kuingiza kitu kinachoitwa Royal Tour. Mheshimiwa Rais, Royal Tour mnaikumbuka ya utalii ile. Ni maono makubwa, au sio? Na mmeona Royal Tour inavyotusaidia katika kuongeza idadi ya watalii wanaokuja nchini na kuongeza pato la nini? La taifa. Ni mifano michache. Kwa hiyo natoa mifano kwa sababu ya muda ili watu waweze kuelewa kwamba kuthink big manake ni nini. Ndio maana ya kuthink big. Mmenielewa vizuri? Sasa niende haraka kwa mambo mawili. Nitoe mifano labda miwili au mitatu. Na nitakwenda faster. Nitalichukua taifa la Singapore. Mnaifahamu Singapore? Iko Asia, South East Asia. Singapore. Singapore ni nchi ndogo, ina square kilomita au kilomita za mraba 179. Sisi tuna kilomita za mraba 945. Tanzania ni mara 1313 ya taifa la Singapore kwa ukubwa. Mkoa wa Dar es Salaam una square kilomita 300 kama 13 au 23, unaweza kukosea figa, sio tatizo. Singapore ina 179, ina maana eneo la mkoa wa Dar es Salaam ni kubwa kuliko taifa la Singapore. Lakini taifa lile mwaka 1974 lilikuwa na GDP yake ya mwaka, si ndio, inayolingana na Tanzania. Walikuwa wao wana 4.9 mpaka 5 mwaka 1974. Sisi tulikuwa na 4.7. Tulikuwa tulingani. Leo Singapore GDP yao ni 466 kwa mwaka. Bilioni dola bilioni za Kimarekani 466. Tanzania 75 bilioni. Taifa ambalo sisi ni mara 1313 na wao. Singapore hiyo. Nikawauliza wa Singaporese wakati fulani tulikutana na watu wa Institute of Policy Studies, taasisi ya sera ya Singapore. Tulikutana mahali fulani Washington, Marekani. Mnafanyaje? Wakasema tunapanga kwa kufikiri sana. Wana plan kwa kufikiri sana. Wanaangalia mbele miaka 30 40. Lakini kuangalia sio kuangalia tu, wanaweka na fikra kubwa ndani ya vichwa vyao. Na wameanzisha vitu vinaitwa think tanks. Kwa Kiswahili unaweza kusema matenki ya kufikiri, lakini ni taasisi wanazokuwa nazo. Watu wanakaa kwenye kahawa, wanakaa wanafikiri, wanafeed sekta binafsi, wanaifeed serikali, wanawaambia fanyeni hivi, wanafanya studies, wanafanya utafiti, wanafanya kitu fulani, mambo yanafanyaje? Yanakwenda. Na mataifa mengine kama Marekani wako hivyo hivyo. Jiji la Washington DC Marekani lina taasisi za kufikiri, hizo zinaitwa think tanks. Ukienda Google utazikuta, za wanaofikiri tu. Washington anazo zaidi ya 300 pale Washington DC. Marekani nzima ziko zaidi ya 2200 taasisi za kufikiri. Ukisikia Brookings Institution, National Republican Institute, National Democratic Institute, International Strategic Institute za Marekani, United States Institute of Peace, wale wote wamekaa pale kufikiri. Ukienda Uingereza utakuta jengo linaitwa au taasisi inaitwa Chatham House. Wale wanaaminika wao ndio wanaojua kufikiri kwa ajili ya sera za mataifa yote duniani na makampuni binafsi na nini. Chatham House iko pale London, nimeitembelea. Wanaweka mawazo ya kufanya nini? Ya kufikiri. Na wengi kwa Watanzania pia, ndugu zangu, na ukiwaambia tunaweza tukaizidi Singapore au tukaizidi nchi nyingine, wanakuambia wapi? Wewe mchungu, tulinganishe sisi na Singapore. Sisi tuache hivyo hivyo. Sasa tuache hivyo hivyo namna gani? Mmenielewa vizuri? Hilo la kwanza. Hilo la kwanza kwamba katika kufikiri nadhani nimeeleza element ya taifa la Singapore. Lakini niguse la pili. Niguse taifa la Malaysia. La wapi? Malaysia. Malaysia sijui kama mnaifahamu. Iko Asia kule kule. Malaysia wale miaka ya 74, 75 na 67, sikumbuki ni mwaka gani, walifika hapa na wenzao, nafikiri ni Indonesia na wengine, wakaja kuangalia varieties au aina za miwese tulio nayo. Mnajua mawese yale ya Kigoma, yale mafuta ya mawese. Sio kwamba walikuwa hawana kwao, Kwa sababu wameanza kulima mawese Malaysia mwaka 1917.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.